Ambako mwandishi wetu Junior Mwemezi amezungumza na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Bukoba, Methodius Kilaini, ambaye ametoa maoni yake kuhusu waziri mkuu mteule Majaliwa Kassim Majaliwa.
Hakuonekana kuwa na mtu wa makuu, na nimesoma na CV yake inaonekana ni nzuri, amejifunza na experience, ameshakuwa mkuu wa wilaya na katibu katika wilaya na ngazi ya mkoa, na sasa na mbunge, ameshafanya term moja ya ubunge. Alafu hakuonekana mtu wa kushabikia makundi. Hakuonekana mtu wa kushabikia makundi, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake. Hivyo nadhani amemchagua mtu ambaye wanaelekeana elekeana, ambao kazi yao ni kufanya kazi na sio makundi. Hivyo my first impression, tunasema muono wangu wa kwanza wa ghafla, nimempenda. Sasa ngoja tuone atafanya kazi namna gani akipitishwa na wabunge wengine.
Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli inaonekana kuwa na kasi sana. Je, kwa kasi hii unafikiri Mheshimiwa Kassim Majaliwa ataenda nayo? Na ni kitu gani ambacho labda unatarajia kwamba ni kipi wanaweza wakakibadilisha, wewe kama askofu ambaye amekuwa akifuatilia sana masuala ya serikali ya utendaji lakini pia masuala ya kisiasa?
Sasa tunachotegemea sasa kwa serikali ya Magufuli, najua kila serikali ina zama zake, na ni vibaya kusema hii serikali mbaya, hii nzuri, mbaya. Hapana, kila serikali ningekutajia zote kuanzia kwa Nyerere, hii ilifanyia hiki, ilisaidia hiki, ilisaidia hiki, kila mmoja ilisaidia kitu chake. Sasa kwa Magufuli tunachotegemea sasa ni sio maneno bali kazi.